Tunaelekea katika mchezo wa kesho. Ni mchezo muhimu sana kwa sababu Tanzania inahitaji kufuzu katika mchezo huo. Mmewatengeneza vipi wachezaji katika mchezo huo?
Maandalizi yako vizuri baada ya kumaliza mechi na Zambia. Nafikiri tukasafiri tukaingia, tumekuja hapa, tumefika jana. Nafikiri jana jioni tulipata muda wa kurecover, section ya kurecover. Bahati nzuri kwamba wachezaji wote wako vizuri, kila mchezaji naona hatujawa na injury serious ambayo labda kuna mchezaji tutamkosa, so wachezaji wana furaha, wako vizuri, na leo tutamaliza section ya mwisho ya training. Kwa hivyo nafikiri tuko vizuri na tuko tayari kupambana na Kongo.
Kutoka kwenye upande wa wachezaji, nadhani mechi ya mwisho baada ya mechi na Zambia, wachezaji wengi walikuwa na masikitiko kwa sababu wengi waliamini kwamba tungeweza kupata ushindi, lakini mwisho wa siku haikuwa hivyo. Kwa hiyo tunajaribu kuzungumza na kurudishana katika hali ya mchezo na ili tuhakikishe mchezo wa kesho unakuwa bora, kwa sababu kama tuliweza kuamini tuweza kupata mechi au ushindi mechi na Zambia, basi inawezekana hivyo hivyo katika mechi na Kongo. Kwa hiyo kwa upande wa wachezaji nadhani wote wanaelewa umuhimu wa mchezo wa kesho na nini tunachotakiwa kukifanya. Kwa hiyo tutaenda kupambana kuhakikisha tunapata ushindi.
Against the host Ivory Coast, does that reverberate into your camp, where you guys get a lot more confidence going into facing DR Congo to say, you can represent East Africa well at this tournament?
Since we come here, I think our aim was to make sure that we are doing great in this competition. So it doesn't matter what happened now, that can boost our morale. Yeah, we might say that because as you say, underdogs, they beat big teams, but that was not our goals, to be underdog beating big teams. We were come here to make sure that we are doing something in this competition.
The Tanzanian Premier League has grown tremendously over the last, I'd say, 3 to 5 years in popularity and fan attendance. Just your qualification to the knockout stages, what do you think this would mean for Tanzanian football back home?
I think it's going to mean a lot, as when you check our histories, I don't think we did that before. So that's going to mean a lot, a lot to the players and everybody in Tanzania, to be honest.
Naomba kujua maandalizi ya kikosi.
Sorry, can I direct Swahili questions towards the last of the press conference?
Okay.
Yes. Do we have any other questions, colleagues?
Did we come to this tournament to enjoy the tournament, or did we come in the tournament to compete and getting something? Has they maybe have that expectation in their football?
Everybody have expectation. I think also the players. We didn't come here just to enjoy. We come here to compete. But this is a game of football. We face our challenge and try to win it. That's all we can do.